Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Kwanza ningependa kufahamu majina yako.
Aha, kwa majina naitwa Iris Johnson Kabumbile au Mrs. Ilapa. Napatikana hapa Calvary Kongowe. Mimi ni mwalimu.
Mama, sina shaka umeweza kuona mauaji ambayo yametokea kule Dodoma, mauaji ya mtoto mdogo mwenye kudhaniwa mwenye umri chini ya miaka 6 hivi yaliyotokea kule Dodoma.
Ndiyo.
Sababu za kifo za mtoto na chanzo inasemekana kwamba mama alimwachia bodaboda ya mtoto. Kama mzazi ambaye unafundisha watoto kanisani, unafundisha watoto shuleni, kwa hali hii unaiona ni sahihi kutokea kule Dodoma mama kumwachia mtoto bodaboda?
Sio sahihi kabisa, kwa sababu jukumu la kulea mtoto kwa 100% ni jukumu letu sisi wazazi, na maandalizi yote ya maisha ya mtoto kuanzia utoto mpaka kukua kwake bado ni jukumu letu sisi wazazi. Yule mtoto alikuwa ni mdogo sana, hakutakiwa kuachwa kwa mtu yoyote. Lile jukumu la kulea ni la mama yake mzazi, ndiye alitakiwa alee, na hata kama aliona anatoka, alitakiwa aachie mtu mkubwa ambaye anamwamini kwamba anaweza kulea mtoto. Lakini kwa namna alivyoweza kumwachia bodaboda, hata kama sio bodaboda, tunaweza tukasema bodaboda isije kaonekana tumedharau kazi ya watu, kwamba kumwachia mtu baki tu ambaye umemzoea kutokana na maisha yako na mzunguko wako, haikuwa sahihi kabisa kabisa kabisa.
Na mama, mtoto yule unafahamu labda ni mtoto wa nani?
Nimeona tu kwenye mitandao, kwenye story pia namuona Chief Godlove pia anamposti, anasema ni mwanae, ninaona. Sasa tunashindwa kuelewa vizuri kwa sababu na sisi tunaona kwenye mitandao, lakini ukisema ufuatilie unaona kama kunakuwa na ukakasi pia.
Utaratibu wa kulea watoto hasa kwa nyinyi akina mama ambao mna watoto, mnafundisha watoto, mnaishi na watoto, takriban siku zako zote, nikimaanisha za wiki nzima, unakuwa una shida na watoto.
Ndio.
Sasa ungetuambia mama anatakiwa aleaje mtoto wake?
Aha. Mama, unatakiwa ulee mtoto wako ukiwepo nyumbani na hata ukiwa hauko nyumbani. Ni lazima uhakikishe usalama wa watoto wako. Na unatakiwa pia hata kama unafanya kazi utenge muda wako mwingi pia kwa ajili ya watoto. Sasa hivi ukiangalia maadili mengi yamebadilika na yameharibika tofauti na sisi tulivyolelewa, kwa sababu wazazi wetu walitenga muda mwingi wa kuwa na sisi. Tutenge muda mwingi wa kukaa na watoto wetu ili watoto wetu wawe na maadili mema. Kuporomoka kwa maadili chanzo ni sisi wazazi wenyewe, kwa sababu tumekuwa bize sana, tunawaacha watoto wetu bila kuangalia na bila kuwafuatilia. Hata huyo mtoto kama mama yake angejua kwamba anastahili kulelewa bado ni mdogo, akaamua kuacha kile alichokifanya kwenda kutembea usiku na kumwacha mtoto, tunaamini kwamba yule mtoto angeendelea kuwepo. Hata kama ni mapenzi ya Mungu au kifo chake kilipangwa hivyo, lakini tunaona kwamba kile kifo kimesababishwa na uzembe wa mzazi. Mama yake angekuwepo, yule mtoto asingekufa.
Uwepo wa maisha magumu, utafutaji mgumu wa kifedha hasa katika nchi yetu Tanzania na jiji la Dar es Salaam, inaweza ikawa ni sababu ya malezi mabovu kwa wazazi kwa watoto wao.
Kwa wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu, lakini sio sababu. Tunaona kuna wamama wanahangaika na mabeseni, wanaamka saa 11 kwenda kuchukua bidhaa wauze, lakini mama mwingine anabeba hata mtoto wake mgongoni hiyo alfajiri, japokuwa na ugumu wa maisha, lakini haachi mtoto wake akatangatanga. Na mwingine hata anapomwachia mtu anaenda anachukua biashara yake, anarudi anapambana akiwa na mtoto wake. Kwa hiyo hata kama unaenda kazini, sisi tunafanya kazi pia, lakini unahakikisha kama ni mtoto ameenda shule, msimamie. Hata kama ni school bus, apande school bus, uhakikishe ameenda, na saa ya kurudi simamia namna gani atashuka na atapokelewa. Na hata kama anasoma hizi shule ambazo hazina school bus, hakikisha mtoto amefika shule, uwe na contact za walimu, na hata mtoto anapotoka wasiliana na mwalimu, pia wasiliana na dada ambaye anampokea nyumbani ili kuhakikisha usalama wa mtoto. Ugumu wa maisha hausababishi kabisa kwamba tuone kwamba jukumu la malezi linaondoka kwetu. Hata hali ya maisha iwe ngumu kiasi gani, jukumu la malezi bado linabaki kwetu. Kwa gharama yoyote ile, ni lazima tuhakikishe usalama wa watoto wetu.
Baadhi ya kina baba wamekuwa wanajiondoa sana kwenye jukumu la kulea watoto. Hii ni sahihi kweli?
Sio sahihi, japokuwa kutokana na hali ilivyo sasa tunatakiwa tushirikiane baba na mama, kwa sababu mtoto anaposikia sauti ya baba na mama ndio tunapata kizazi kilicho bora. Mtoto akikaa na mama kuwa na upungufu pia kwenye malezi. Kwa hiyo pia tunawaomba wa baba, japokuwa wako bize, lakini washiriki malezi ya watoto.
Unafundisha sana watoto hasa hapa kanisani, unawaambiaje?
Ndio. Aha.
Watoto kitu tunachowaambia sana, tunasisitiza sana kwenye swala la uchaji wa Mungu, kwa sababu kwenye kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa yote ambayo mtoto anakuwa nayo. Lakini pia mtoto anapokuwa anapenda kanisa, anapenda ibada, hata mzunguko wa marafiki zake pia utakuwa ni watoto wa kanisani. Kwa hiyo tunatamani sana watoto wetu wamjue Mungu sana na wapende yale mazingira ya kanisani ambayo yatawatenga na wale marafiki wabaya wa huko mtaani. Tunawasisitiza sana watoto wetu kumcha Bwana, kwa sababu kumcha Bwana peke yake tuna uhakika kwamba ndiyo chanzo cha maarifa kwa watoto wetu.
Je, na shuleni hasa unazungumzaje? Maana najua shuleni unakutana na watoto tofauti tofauti, kuna wengine watukutu wanaruka madirisha, huyu kampiga huyu. Unazungumza nao vipi?
Shuleni pia tunakutana na watoto mbalimbali ambao wengine ni wakorofi na kesi zinakuwa nyingi zipo, lakini pia tunawaelimisha wale watoto wetu tukishirikiana na wazazi. Tunapomuonya mtoto mara ya kwanza, mara ya pili tukaona anarudia, tunapenda kuita mzazi wake, kwa sababu unaweza ukafikiri mtoto ile hali imechipukia shule, lakini ile hali inakuwa imeanzia nyumbani, kwa sababu malezi yanaanzia nyumbani. Hatuwezi kusema tu kwamba mwalimu anaanza kumlea yule mtoto. Mwalimu anampokea yule mtoto akiwa na miaka 5, saa nyingine miaka 6, tayari huku chini alikuwa ameshalelewa na mzazi. Tunapomuita mzazi tukaongea kwa pamoja, tunajua kumbe chanzo cha hili tatizo huenda kimeanzia hapa shule kutokana na marafiki. Tunamtenga na wale marafiki ambao ni wakorofi. Lakini wakati mwingine unaweza ukashangaa kumbe ni mtoto hiyo hali imeanzia nyumbani. Kwa hiyo tunamshauri mzazi kwamba tushirikiane, sisi tukiwa shuleni tutambana na wewe akirudi nyumbani umbane, hatimaye mtoto anabadilika na kuwa mwenye tabia njema.
Mimi nikushukuru sana mamangu na Mwenyezi Mungu akubariki na
Amin. Amen. Nashukuru sana. Amina.